Niacheni. Naomba niachie.
Tulia wewe.
Jamani, nimewakosea nini mimi jamani, niacheni.
Tulia, wewe unajua utamwache. Wa ndugu yangu.
Naomba niachie jamani.
Oa.
Niacheni. Naomba niachie.
Tulia. Oa malume.
Tulia, macho macho.
Nipishe nianze mimi hapo malume. Sio kila siku naanza yeye malume. Kweli.
Malume, tulia, macho macho. Huyo naanza naye mimi, bao la kwanza naanza mimi, la pili utamaliza wewe.
Ndugu yangu, oa moja tu malume, moja tu malume. Sio kweli. Oa.
Kwa malume, sikia, tulia. Shawari mzuri huyu, mimi nakwambia malume. Wewe unachekesha wewe.
Tulia mchumba.
Tulia kishawari. Tulia. Malume. Malume. Malume.
Malume. Nisamehe, nisamehe.
Sio mimi ni huyu.
Malume nilikwambia malume. Naomba nisamehe.
Sio mimi ni huyu.
Ni kwa nini umemuua mamangu? Na amekukosea nini mpaka umepelekea kumfanyia hivi?
Hebu tumia akili. Maneno gani unaongea? Mimi nawezaje kumuua mama yako? Na amenikosea nini labda?
Kwa hiyo mimi ni chizi nilotoka huko nikaja kukufuata wewe. Nimewacha watu wangapi njiani?
Hebu nisikiza kwa makini. Sijawahi kuua, sitegemei kwenye maisha yangu. Na siwezi kuua. Na kwa nini niue?
Kwa hiyo watu wote mtaani wanakusingizia.
Usinipigie kelele. Mimi mwenyewe kelele naziweza, unanielewa eh? Sijamuua mama yako. Sihitaji unijazie nzi hapa. Sitaki.
Unaniona mimi chizi, si ndio? Mimi chizi? Alafu mbona dada mzuri eh? Lakini ni mchawi. Labda una faida gani huo uchawi? Au ni nini unachokipata kikubwa?
Okay, sawa. Nimemuua mama yako. Mimi nimemuua mama yako, unasemaje? Utanifanyia nini labda?
Ah, sawa. Unataka kujua nitakufanya nini? Si ndio? Unataka kujua nitakufanya nini?
Nisikilize, sirudii tena. Nimekwambia nimemuua mama yako. Unacho cha kunifanya? Aya, nifanye chochote sasa. Fanya kama wewe kweli mwanaume. Utanifanya nini?
Sawa. Ngoja tuone.
Hivi rafiki yangu Aoki, hivi wewe unakizungumziaje hichi kifo cha Mama Hamza? Kwa sababu mimi kila nikijaribu kutafakari, yani unaona kuna vitu kwenye kichwa kama vinaingia vinatoka yaani nashindwa kuamini kabisa kama ndo kweli amefariki au masiara. Alafu mazingira yenyewe jinsi alivyokufa yani. Wewe unaonaje ndugu yangu, kuna ukawaida kweli hapa?
Kwanza ndugu yangu inasikitisha sana. Yaani nikisema swala la kusikitisha ni hili. Unajua mimi kuna vitu navifanyaga sana. Na kuna mambo mengi sana najaribu kuyafuatilia kwa umakini sana. Lakini jambo hili limekuwa na mtafalaluku, mtafakuluku. Yaani mimi sio wa kupoa, ila upoaji wangu mimi ni wa kutafakari ndugu yangu. Luba, hili jambo ni jambo kubwa sana. Nalijaribu kulivavadua, kulipambanua na kulichakata kwa umakini sana. Lakini cha ajabu sasa, inavyosemekana binti Tamari ndo amehusika. Sasa kinachoniuma mimi na beautiful girl wa yule binti hapa, alafu akafanya vitu kama hivyo, is very painful my friend. This is not good.
Ndugu yangu, hicho nacho ndo kinachogonga kwenye vichwa vya watu. Binti mzuri kama Tamari anawezaje kuwa mchawi? Ila inaumiza kiukweli, kwa sababu yule mama ni mstaarabu. Mama alikuwa ni mchangamfu, ni mcheshi. Yaani mama ukimpelekea shida yako yoyote, kama ana uwezo wa kukusaidia ni hapo hapo anakusaidia. Inaumiza sana sana. Tamari. Ya sijui.
Luba, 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 inaniuma sana. Nisikufiche ndugu yangu. Yaani katika vitu ambavyo vimenitouch na hili jambo likiwemo. Yaani imeniuma, imeniuma sana kuliko hata maandamano. Ndugu yangu, yule mama alikuwa sio mtu wa kuficha, sio mchoyo. Ukienda na shido anatatua. Kweli wanasema usimjaji mtu kwa sura. Sura sio roho. Mtu ambaye tulikuwa tunamuona ndo mzuri kafanya vitu vya kiajabu.
Hapo sasa.
Na hili litapita.
Ila ndugu yangu, maana wewe mtu anaweza kashachafukwa na roho. Maana anaweza kapita hapa muda wote na mida yake ndio ya kwenda gengeni. Asije akapita hapa kikatulamba na sisi.
Ndio.
Maana sio binadamu tena yule.
Afu hii ndo njia ya kipendwa hii.
Hapa ndugu yangu, kwa heri.
Basi sawa ndugu yangu Luba, mimi nikutakie safari njema huko endapo, kuwa makini na yule binti.
Tujipe pole, maana huo ni msiba wa mtaa ndugu yangu.
Asante.
Shikamoo.
No. Maraba Tamari, karibu.
Kitopetope. Kuna mambo mimi siyaelewi kabisa na ananichanganya kifupi. Huu mtaa mzima unavyouona, inasemekana mimi ni mchawi. Na mbaya zaidi, watu wanazusha kwamba mimi nimemuua mama yake Hamza.
Wewe? Haiwezekani. Huwezi kufanya hivyo. Alafu kingine mimi nakuamini sana. Lakini sikiliza, ngoja nikutoe hofu. Unajua Kuna wakati watu wanapenda kuongea maneno hata ambayo hawana uhakika nayo, na sijui waga wanafaidika na nini kumzushia mtu mambo makubwa kama hayo.
Hicho ndo kinachonichanganya. Hamna kitu naumia kama napita njiani naona kama watu wananizomea mimi. Yaani naumia kiasi kwamba kuna wakati natamani hata nje nisitoke. Hichi kitendo kinaniumiza na sina cha kufanya.
Kiukweli ningekuwa hata mimi ningejisikia vibaya, kwa sababu watu wananizushia kitu ambacho sijafanya. Hii ni hatari ujue.
Kitopetope. Isije kaa wewe ndo unahusika na haya.
Tamari, mimi? Hapana. Kwa nini? Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Na nisikilize, itakuwa kidogo umeshachanganyikiwa kwa sababu maneno maneno watu wanaongea kiukweli sio mazuri. Ningeomba ufanye kitu kimoja. Kwa sasa hivi rudi nyumbani, acha mimi nilichunguze, na nikipata ukweli nitakwambia.
Kumbuka mwisho wa ubaya aibu.
Hii jambo linakuwaje hili?
Hebu ngoja kwanza. Unajua sisi ni Watanzania, na miongoni mwa miiko ya Watanzania wanapokutana ni lazima tusalimiane. Sasa unanipitaje kama basi la mwendokasi barabara?
Kwa hiyo ungenisalimia mimi nisingeitikia.
Hicho ndo nilichokuwa nakitaka sasa. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, wewe ni mwanamke mrembo sana, eh? Unavutia na kushawishi, lakini cha ajabu matendo na tabia zako ni vitu viwili tofauti, eh? Sasa binti mzuri kama wewe unawezaje kuwa kigagula, eh? Unawezaje kuwa wizard?
Hebu wewe nisikilize. Nishakuonya mara kadhaa. Masiala yako ya kipumbavu siyataki, lakini hutaki kuelewa. Sijui unanitafuta nini wewe.
Ah, hujanizoea. Nilikuwa nakutania na wewe, nilikuwa kwenye jokes.
Kelele wewe. Naomba unaponiona barabarani, sitaki ujinga. Sitaki kabisa mambo yako ya kijinga kijinga sitaki. Nadhani umenielewa. Hii ni mara ya mwisho na sitarudia tena kukukanya.
Basi bwana.
Alafu nikwambie kitu. Mimi nadhani wewe hujui upande wangu wa pili. Kuna kitu unakitafuta. Ukiendelea na hizo chokochoko zako, utaujua upande wangu wa pili.
Ukirudia hiki kitendo nitakuonesha upande wangu wa pili. Sasa ukweli tusiseme, unatusumbua, unaruka mambo yako tunajua. Wizard tupu. Kawasha gari nikaondoka.
Baba,
Naam.
haya, weka simu tuongee. Vipi baba, mbona safari hii naona umefeli sana? Sijapenda kabisa matokeo yako. Tatizo nini?
Kwanza samahani sana mama yangu. Najua matokeo yamekuumiza sana.
Ndio.
Lakini hata mimi mwenyewe nashangaa kwa nini nimekuwa hivi. Kwa sababu ukiangalia bado nakuwa nawasikiliza walimu darasani na najitahidi kutulia ili niweze kufanya vizuri zaidi. Lakini kinachonishangaza, matokeo yamekuja kuwa mabaya kiasi hichi.
Sasa hapo hapo ndo unapopataka. Wewe ukiwa unashangaa, yaani wewe mwenyewe unajishangaa, sijui unajishangaa huelewi, sijui unashangaa walimu, sijui unashangaa shule, siwezi kujua. Haya, mimi mzazi wako huko nyumbani iweje sasa? Sikiza nikwambie, umejiunga na makundi mabaya eh? Umejiunga na makundi ya watoto wa kiuniuni, si ndio hivyo?
Hapana mama,
Ila
hata sijajiunga na makundi mabaya. Lakini kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi mamangu. Ila naamini ni upepo mbaya tu umepita upande wangu. Lakini nitakuja kurudi kwenye njia na kufanya vizuri kama nyuma.
hapo ndo napopataka mimi, hapo hapo. Kama unavyonisikiliza mimi mzazi wako hapa nyumbani na kunielewa vizuri na kufanya vile ninavyotaka nikaridhika, basi hata shuleni uende vile vile, si unanielewa vizuri? Nataka wasikilize walimu pale wanapofundisha, uwe makini na masomo, sio unanielewa vizuri? Akili yako yote na mawazo yako yote wekeza pale mwalimu anapofundisha. Nisikilize vizuri mwanangu, elimu ndio ufunguo wa maisha. Mimi mama yako hapa, kama unavyoniona, mimi ndio mama, mimi ndio baba. Sina ulisi wa kukuachia zaidi ya elimu. Sina ulisi wa kufanyaje wa kukuachia zaidi ya elimu. Soma, fanya vizuri shuleni, ufanikiwe, upate kazi yako. Sio unanielewa vizuri?
Elewa.
Kuwa makini na masomo.
Nacho ndio kitu ambacho najitahidi sana mama. Najitahidi sana kutulia shuleni. Kwa sababu malengo yangu ni makubwa sana juu yako mama. Yaani kitu ambacho nakuwa nafikiria ni kuja kukufanya uje kuwa na maisha mazuri.
Mimi ndo ninapofurahi hapo. Hapo ndo utakapopataka. Mwanangu, usome, upate kazi yako nzuri, uje uninunulie manguo ya samani, nivae mabaze yangu, nakwambia nikipita mwenyewe nalinga, eh? Nakwambia nimevaa makanga yangu matenge ya waksi nalinga, nakwambia mwanangu ana kazi yake nzuri. Hayo ndio mambo ninayotaka. Lakini sio unayumba yumba kwenye masomo, sitofurahia. Lakini ukienda vizuri ninavyotaka mimi, najua utakuja kunisaidia babangu. Nani wa kunisimamia mimi na kunisaidia zaidi ya kwako wewe kipenzi changu, eh?
Ndio.
Kuna nani tena? Umeelewa?
Basi usijali mama yangu.
Na hizo nywele hizo. Ukitoka hapa ukanyoe, sitaki nikuone na nywele yako, sawa?
Ya mama. Kwa nywele gani sasa?
Nini?
Mbona ndogo hizi? Nataka ninyoe kama mtoto wa darasa la kwanza kweli?
Sasa hivyo unajua hivyo ulivyo. Yaani mtu mwingine ukikutana naye njiani unaweza akajua wewe muuni.
Basi sawa, nitaenda kupunguza kidogo tu mama.
Hiyo kazi tu mwanangu, pendeze bwana wewe.
Ndugu wangu, pole sana. Ni kitu kinachoumiza kiukweli, kwa sababu swala la kufiwa na mama ni swala zito, ila naamini kwa sababu ni mtoto wa kiume na ishatokea, haina budi kukubaliana nayo.
Asante sana kaka, nashukuru. Najua yote ya Mungu ndo anapanga, lakini kinachoumia ni kwa nini amemchukua mapema mama yangu, kwa sababu yeye ndo alikuwa tegemezi langu, yaani ndo alikuwa kila kitu kwangu. Sikuwa na msaada mwingine kwa kipindi chako tofauti na yeye, lakini kwa kuwa ishatokea, basi haina budi kukubaliana nayo, japo inaniumiza.
Kuna sababu ya wewe kuzaliwa mwanaume. Kama mwanaume tumeambiwa kupambana. Kwa hiyo wala isikunyong'onyeshe, isikukatishe tamaa kwa sababu eti mama ndo alikuwa tegemezi na nini.
Mama ameondoka sawa, lakini sisi tupo. Marafiki zako tutakusapoti kwa kila jambo. Ndugu wapo, japo hatujui ushirikiano wenu kifamilia, lakini naamini wewe ni mtoto wa kiume, utapambana, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Naelewa bro. Lakini wakati mwingine najifikiria kwamba maisha yangu baadaye yatakuwaje au huku mbele. Kwa sababu najua binadamu. Hapa mwanzo ni kweli wanaweza kuwepo watu ambao wanaweza wakanisaidia labda katika chakula, katika mambo mbalimbali ambayo nitakuwa na shida nayo, lakini mwisho wa siku wanaweza kanichoka wakaachana na mimi. Ndio kitu ambacho nawaza sana kaka kwa sasa hivi.
Lakini Hamza, mimi kuna kitu kinaniumiza kichwa. Hivi inawezekana vipi Tamari akamuua mamako?
Hicho ndio kitu ambacho kinanifikirisha hata mimi pia kaka. Lakini kwa sasa hebu niache kwanza kaka, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui ni nini cha kufanya baada ya yeye kumuua mama yangu. Yaani sijui ni nini kitafata.
Najua wewe ndio mhusika wa hili tatizo
Umeniita mapema sana. Nini shida?
Nataka kujua ni nani ambaye amehusika na kifo cha mama yake Hamza na kwa nini watu wanajua mimi ndo nimehusika.
Unapenda kunitumia kwenye mambo yako, lakini nikikwambia unipe ninachokitaka hautaki. Utakosa mambo mazuri. Haya, jambo dogo kama hili bako nisumbue. Hebu fanya ninachokitaka, alafu uone kama kuna mtu atakusumbua.
Najua hilo, lakini kumbuka nilikuambia unipe muda. Nitafanya unachokitaka, unipe muda wa kutafakari. Nahitaji msaada wako.
Kwa sasa amejificha kwenye kivuli. Kesho nikija nitakwambia. Kwa sasa ngoja nikamalizie kazi. Tutaonana wakati mwingine.
na nashindwa kufanya chochote kwa sababu wewe ni damu yangu. Hebu niambie, umefanya ukatili huu ukiwa na maana gani?
Mjomba, wewe pekee ndio unayejua maumivu yangu mimi. Sasa nataka haya maumivu na mwanae pia yapitie.
Lakini Umekwenda mbali sana, kutakiwa kupiga hatua kubwa kiasi hiki. Ngoja nikwambie kitu, hii haitakupa furaha na umenipa mzigo mkubwa sana, mzigo ambao sijui nitaubeba wapi, kati ya mgongoni ama begani.
Mjomba, sitaki ujihusishe na chochote. Hii ngoma ni yangu, wacha niicheze. Wewe niamini tu, uone mpwa wako jinsi nilivyoiva.
Hili huliwezi. Hii ngoma ni kubwa sana na ina wenyewe, si kila mtu anaweza kuicheza. Ndio kwanza unatambaa, hata kusimama bado. Utaweza kukimbia?
Wewe umejuaje?
Tutaonana wakati mwingine.
Ah, karibu ndugu yangu.
Asante.
Toka kwenye msiba juzi hatujaonana, nilikuwa bize na mambo ya kifamilia hapa. Kuna mpango nije leo, lakini bora umekuja hapa. Pole sana na.
Asante sana kaka. Shapoa.
Ah, ndio ukubwa huo.
Bidi maisha mengine yaendelee. Vipi lakini familia inasemaje?
Familia ndio vizuri, tunashukuru sana yani. Iko poa familia. Karibu.
Okay. Ila mwanangu nimekuja hapa Amili. Kuna jambo limenileta. Nataka unipeleke kwa mganga. Kwa mtaalamu yani. Yaani mtaalamu kweli nikisema mtaalamu.
Kwa mganga? Wala mganga wapi na wapi tena ndugu yangu? Kufanya nini kwa mganga?
Nataka unipeleke kwa mtaalamu kwa ajili ya kulipa kisasi kwa mama yangu. Nataka alohusika na hichi kifo cha mama yangu na yeye atumikie hii adhabu. Siwezi kuacha kifo cha mama yangu kipite hivi hivi, alafu mimi naangalia tu kiurahisi kama hivi. Hapana.
Usiwaze kuhusu hilo. Nitakupea kwa mganga huyo. Uje kumuona. Huyo ni hatari. Hata ukitaka huyo mtu mgeuze BMW, wewe unamuendesha kila siku mtaani hapa. Inawezekana. Nitakupeleka kuhusu hilo, usijali.
Sasa hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji mimi.
Unajua kuondokewa na mzazi sio kitu rahisi Amiri, unajua. Alafu pia kama unahisi kwamba kuna jambo limefanyika, sio kifo cha kawaida, labda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Inaniuma sana kaka.
Kweli lazima umkomeshe. Hata kama ingekuwa ni mimi tena bora wewe umesubiri. Ingekuwa siku hiyo kabla sijazika. Namzika yeye au mamangu anazikwa baadaye. Usiwaze na kupeleka. Kuhusu hilo ondoa shaka ndugu yangu. Tena usiwe na huruma na watu kama hao, wachawi sio watu. Usiwe na huruma kabisa. Ondoa ukoo mzima, usibakiza hata huyu. Futa familia nzima.
Nyie watu wa msaada wa kibinadamu, kwa nini mnakuwa mnajua ukweli alafu hamtaki kusema? Na kwa nini mnaangalia upande mmoja tu?
Kwanza kabisa mimi niseme nashukuru sana kukutana na wewe, maana nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana na sijui sehemu gani hasa ambayo naweza kukupata. Na safari yako ambayo ulikuwa unaenda, mimi nilikuwa najua kabisa kitu gani unaenda kukifanya.
Kwani kumsaidia Tamari kuna kosa?
Kwa upande wangu mimi sidhani kama litakuwa ni kosa, lakini nikuombe kitu kimoja. Naomba msaada wako uwe ni kwa wema.
Sijui unanifikiriaje, lakini mtoto ni lazima afundishwe.
Oya mwanangu Luba, huwezi amini kilichotokea leo. Leo si nilikuwa kwenye miserenge yangu ya mtaani hapa na pale. Kwa bahati nzuri tita nakutana na yule mrembo.
Nani?
Mrembo mchawi.
We.
Mrembo Kigagula. Oya, huwezi amini mwanangu. Yule demu kanipiga biti. Kanipiga mkwala.
Ngoja kwanza. Yaani kakupiga mkwara, yani maana amejua kama tulikuwa tunamuongelea au yani imekuwa kuwaje, anakupigaje mkwara?
So unajua mimi mzee wa makuzi? Nimefika pale nikakutana naye vizuri. Bwana, si ndo nikaanza kumtania. Oya, mtani hapo unasemekana we mchawi. Watu wanasema we unaruka makuzi yangu ya umbea. Alibadilika ghafla unaambiwa. Akaanza kuniwakia, toa mi maneno. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anaongea na kinachosemekana ni kweli. Yule mrembo atakuwa mchawi. For sure nakwambia, haki ya mama.
Ndugu yangu wewe naye uliyataka. Wewe unajua yule Kigagula mtaa mzima watu tunamuogopa hapa. Tukimuona tu watu ni chochoro ndani. Wewe ndo kabisa unavyo ujasiri unaenda kuongea naye tu na mchana. Au naye mwenzangu mchawi. Mbona huwezi kujiamini hivi hivi kama hoja mnanili yule?
Hakuna ndugu yangu, sina chochote kwenye mwili. Mimi si unajua mzee wa Maku boy, mzee wa makuzi. Kwa nilivyokutana naye nikasema hebu ngoja nimfanyie makuzi kidogo, nimtikise. Kajaa na kujaa kamaindi kichizi unaambiwa. Kaniwakia rafiki yangu unaambiwa, yani mimi nikashuka shu.
Wale watu wale sio wa kuishi. Yaani wale chukua, piga kiberiti, piga panga unamaliza. Tunashindwa kuishi kwa amani.
Sema mwanangu, yule mtoto mzuri sana. Unaonaje kama akiwa kama shemeji yako?
Na vipi kama Tamari hahusiki?
Huyu anaongea nini huyu? Yule demu mwanga, yule mrembo mchawi, mtaa mzima unaelewa balaa lake.
Alafu wewe unatoka huko unasema kama hajahusika. Hajahusika vipi? Yule kahusika. Au unasemaje mwanangu?
Kwa kuna mtu asiyejua hilo? Sasa watoto wadogo wanaelewa nini basi?
Sasa subiri. Muhusika atajulikana tu.
Hivi yule mrembo ndo mtu wa mwisho kugombana na marehemu, na alimtishia maisha kwamba yeye ataona kitakachomkuta. Baada ya siku mbili mtu kafa. Atasemaje sio yeye?
Kwanza mimi hata sielewi katokea wapi, mara wewe unajua. Hao ndo atakuwa wachawi wenyewe ujue. Oa mwanangu Ruba, hao ndo wachawi wenyewe mimi nakwambia.
Hao wanateteana hao kundi moja, washaanza kujitokeza mmoja mmoja na tutawajua tu. Ila kanajiamini.
Kanajiamini kweli, kwanza kalivyokuwa kanaongea kamekaza. Unajuaje kamenuna?
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo imekufanya utoe uhai wa mtu.
Mjomba, inawezekana haijakuhusu na ndio maana hujui maumivu ninayopitia mimi. Mjomba, hivi nijue ni kiasi gani aliniamini mpenzi wangu, na tulikula kiapo kabisa kwamba mimi ndio msaada wake wa mwisho na mimi nitamsaidia kwa kila jambo litakalomkuta. Mwisho wa siku ameenda, nimeshindwa kumsaidia. Nimeenda kuomba msaada sehemu kaninyima, alafu mjomba anaona ni kawaida.
Yaani Ruba, nimekulea na nimekukuza katika misingi ya nidhamu, na nikajua mjomba wangu humo kichwani kuna kitu, kumbe bure bure kabisa. Kwenye kichwa chako ni tupu. Huwezi ukatoa uhai wa mtu eti tu kwa sababu una nguvu, nguvu ambazo itakuwa zitumie kwa mema, nguvu ambazo umejaliwa, umepewa na Mwenyezi Mungu. Embu sasa turudi nyuma sasa. Turudi nyuma kidogo. Kabla hujaenda kumwambia mamake Hamza, uliniambia mimi? Si uliniambia mimi? Na mimi nikakwambia sina. Sasa ina maana wewe kwa sababu ya mpenzi wako ungekuwa tayari hata kuniua mimi, si ndio maana yake?
Unajaribu kusema nini mjomba? Unamtetea? Mimi najua ungekuwa nacho usingeninyima wewe, na wala usingekubali mimi nipitie maumivu haya ambayo nayapitia leo. Ila yule najua akafanya makusudi kuninyima kwa sababu ambazo anazijua yeye. Hivyo watu wangapi wanaenda kuomba msaada pale wanapewa? Kwa nini mimi? Na akiwa anajua kabisa mimi ni rafiki wa mwanae. Ningefanyaje?
Ruba, Ruba, vipi kama ni kweli alikuwa ana? Na ninapojua mama Hamza hana roho hiyo, na naamini alikuwa hana kweli. Hapo mjomba wangu umeteleza tena, umekosea pakubwa.
Sijakosea.
Umekosea.
Sijakosea.
Umekosea. Sikia sasa maneno ya mwisho mimi mjomba wako. Mfuate Hamza na umuombe msamaha. Na sio Hamza tu, lakini na Tamari.
Omba msamaha, haya mambo yaishe kwa amani.
Labda sio Ruba mimi. Siwezi na haitokuja kutokea. Na kwa msamaha sahau. Kwa sababu hichi nilichowafanyia naona bado hakiwatoshi. Mjomba, hii vita mpaka nimalize. Na ndo kwanza nimeianza.
Huyu sio yule niliyekuwa namtarajia.
Sijali mpenzi wangu. Unaelewa mimi ndio jukumu langu kuhakikisha unakuwa salama. Na nitapigana kwa kila hali kuhakikisha unapona. Sawa.
Ni kweli ni jukumu lako. Na Mwenyezi Mungu atakuongoza kwa yote. Ili kuhakikisha niko salama. Unajua nini? Nimechora piko hii. Nilitamani kuna siku ndoa ya leo.
Na ni kweli umependeza sana. Na hata mimi natamani singefutika hii piko mpaka siku yetu ya harusi. Ila sio mbaya, hata kama ikifutika leo, siku ya harusi ikifika tutachora tena.
Ipo siku itafika tu. Lakini usiende mbali.
Mimi siwezi kwenda mbali na wewe. Niko hapa mpaka nahakikisha unakuwa salama. Sawa.
Sawa. Tumaini langu lipo kwako.
Unakumbuka kale kamchezo tulikuwa tunacheza siku ile kwa kukimbizana? Nilikufunga goli ngapi? 3 eh? Ukipona tu hakikisha unanilipa goli yangu. Nakudai magoli 3. Tulia, tulia. Kaka sawa. Okay. Taratibu basi. Usijongolote sana. Usijali mke wangu.
Ehe, baba nakusikiliza.
Asante. Sijui hata nianzie wapi mamangu.
Anzia tu hapo hapo babangu.
Nadhani umenizoea kila nikija hapa nakuja kwa ajili ya Hamza. Lakini leo niko tofauti kidogo. Leo nimekuja na matatizo mamangu. Pale nyumbani nina mwenzangu ambaye muda sio mrefu anategemea kuwa mkweo. Lakini sasa yule mwenzangu amepatwa kidogo na changamoto ya afya. Anaumwa.
Pole.
Asante. Na hali yake sio mzuri kweli, ni mbaya. Sasa kulingana na hali ya kipato changu saizi ilivyo, kidogo nimekwama na nahitaji matibabu. Sasa nikasema hapa sina kwa kukimbilia, ngoja niende kwa mamangu pale nikaona jinsi gani ananisaidia ili niweze kumtibia.
Pole sana mwanangu kwa nini ulichoniambia. Pole sana. Yaani kiukweli nisikufiche.
Sijui nisemeje, niseme una bahati mbaya, sijui niseme kitu gani, lakini kiukweli umekuja wakati mimi niko vibaya sana. Sina pesa mwanangu. Yaani sina pesa kabisa. Sijui hata tunafanyaje.
Samani, siwezi sema umenielewa vibaya, labda nimeshindwa tu kujieleza vizuri. Kiukweli ni kuwa sio kwamba ni hela nyingi sana ambayo ilikuwa inahitajika, sema ni vile tu kwa sababu mwenyewe hali yangu haijakaa sawa. Umeona, ni hela ya matibabu tu ya kawaida. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi kusema labda anahitaji hela nyingi, hamna, ni hela ya kawaida tu mamangu, ambayo najua unaweza ukanisaidia, na ndio maana nimekuja hapa. Kwa hiyo ni hivyo.
Wewe ni rafiki wa mtoto wangu. Wewe ni rafiki wa Hamza. Ni sawa na mwanangu. Kwa hiyo kama laita ningekuwa na akiba ndani, nisingeacha kukupa. Lakini nikikwambia niko vibaya na maanisha niko vibaya. Sina akiba kabisa ndani, hata kama 300,000 au hata 50,000. Kwa hiyo sina mwanangu, bila kujua unahitaji kiasi gani. Mimi niko vibaya baba.
Sijui, ila ni sio mwongeaji sana. Mimi niseme tu asante, kwa sababu naamini huwa unawasaidia watu wengi sana. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa ukashindwa kumsaidia. Huenda ujio wangu mimi tu ndio nimekuwa na mkosi kwamba una hela, lakini mimi najua hela unayo. Sema sijajua umetumia vigezo gani kushindwa kunisaidia mimi kama mwanao. Asante, asante kwa ile ulionifanyia.
Da. Sijui naongea lugha gani mtoto wangu unielewe. Sijui yani. Kwa sababu nakuona kabisa, yani unahisi labda mimi nimekunyima. Ni kweli mtu akija nikiwa nacho lazima nimpe. Lakini umekuja wakati mbaya mwanangu. Sina. Sipendi kukuona wewe ukiwa unahuzunika hivi. Au mkwe wangu anaumwa. Hapana, ningekuwa ninacho ningekusaidia mwanangu. Sina, yani sina roba, sina kabisa pesa sasa hivi.
Huwezi kukosa hela kunisaidia mimi. Ila nisikuforce kwa sababu hela ni yako. Mimi niseme tu asante. Lakini mamangu, sitolisahau hili, kwa sababu furaha yangu nahisi inaenda kupotea. Asante.
Karibu baba, pole. Pole sana.
Na nimepata na nguvu ya kukaa kabisa.
Nashukuru Mungu leo. Vipi kulikotoka?
Nilikotoka sio mbaya, kwa sababu changamoto ni za kawaida tu, ila nikuhakikishie kitu, hata kama nikikutana na magumu kiasi gani, kwa ajili ya usalama wako nitapambana kwa kila njia. Niko tayari nifanye chochote ili uwe salama.
Nashukuru kwa hilo. Tena nakushukuru sana ulipojitoa mpaka hapa tulipofikia.
Natamani leo uniambie unataka nikupikie chakula gani?
Jamani. Yaani umepata nguvu leo leo tu nataka uingie jikoni. Usijali. Tutapika sana. Sawa. Uelewe kama hivyo, pumzika. Pate pate nguvu, ukiona hali kama hii mpaka kesho inaendelea basi ndo utanipikia. Wewe leo tulia. Mimi nitaandaa kila kitu, sawa?
Yeah. Naomba nilale kwenye kifua chako.
Jamani. Na hilo ni la kuomba tena.
Ndio.
Fanya chochote unachojisikia.
Yaani natamani kama sasa hivi tungekuwa na kitoto chetu kinatembea tembea hapa.
Okay. Unajua wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Itafika hiyo siku kama hapa tumekaa hivi. Kitoto kinatusumbua, jua lilivyokuwa kali hivi tunamwagiza maji anatuletea. Tutaenjoy na mtoto wetu wenyewe, maisha yetu yatakuwa sawa. Atakuja wa kwanza, wa pili, wa tatu. Watatusumbua mpaka tutachoka. Itafikia kipindi wanatusumbua, tunakimbizia kwa bibi zao. Nenda kwa bibi yako, usitusumbue, nenda kwa bibi yako. Kila kitu kitakuwa sawa tu mke wangu. Kikubwa tu hapa sasa hivi utulie, pambania afya yako, ikikaa sawa, kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Kwa sababu Mungu naye yuko pamoja na sisi. Sawa mrembo wangu. Baby. Jamani. Ndio bega langu limekupa laki kiasi hicho umelala na usingizi kabisa. Tumetoka kuongea sasa hivi. Wewe hapo pumzike vizuri. Baby. Inuka basi ulale hapo. Baby. Wewe. Nayo ni usingizi gani? Yaani mara tu. Baby. Baby. Jamani usingizi gani? Sisi tumetoka kupiga story sasa hivi hapa. Wewe. Baby. Wewe. Baby. Hebu acha masiara basi. Wewe. Baby. Baby. Eh? Ah. Baby. Baby. Baby.
Ehe. Usiniambie. Ah ah. Ah, okay. Mm. Acha we. Eh. Mm. Eh. Eh.
Ngoja. Karibu mwanangu. Karibu Ruba, vipi?
Furahi. Unaongea na simu, unacheka, unafurahi. Endelea kufurahi.
Una nini mwanangu?
Nishamzika. Furahi. Ashakufa.
Amefariki? Pole. Pole Ruba. Pole mwanangu.
Pole. Pole. Yaani hiyo pole ni kunihurumia au ni unafiki? Eh? Yaani kabisa unanipa pole. Mama, nimekuja hapa kuomba msaada nimpeleke mwanamke wangu wa hospitali, nimekosa. Umeninyima. Mke wangu kanifia mikononi namna hii. Kafa nimemkumbatia namna hii na mikono yangu miwili. Nimeshindwa kumpa hata panado mama. Panado. Alafu saizi unanipa pole. Mimi nilikuwa nakuja kukupa hongera tu. Shangilia ushindi mama. Umeshinda. So ulitaka afe? Nishamzika mimi. Ila mama, narudia tena mama, kwa kukuheshimu, ila mama, kipo hapa na wa hapa wala hakiwezi kunitoka, kitaishi milele. Kweli.
Ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza mwanangu. Ruba, sasa mimi jamani nimefanyaje? Sasa mimi ningefanya nini nikiwa sina hela jamani?
Huwezi ukatoa uhai wa mtu eti tu kwa sababu una nguvu, nguvu ambazo itakuwa zitumie kwa mema, nguvu ambazo umejaliwa, umepewa na Mwenyezi Mungu. Embu sasa turudi nyuma sasa. Turudi nyuma kidogo. Kabla hujaenda kumwambia mamake Hamza, uliniambia mimi? Si uliniambia mimi? Na mimi nikakwambia sina. Sasa ina maana wewe kwa sababu ya mpenzi wako ungekuwa tayari hata kuniua mimi, si ndio maana yake?
Unajaribu kusema nini mjomba? Unamtetea? Mimi najua ungekuwa nacho usingeninyima wewe, na wala usingekubali mimi nipitie maumivu haya ambayo nayapitia leo. Ila yule najua akafanya makusudi kuninyima kwa sababu ambazo anazijua yeye. Hivyo watu wangapi wanaenda kuomba msaada pale wanapewa? Kwa nini mimi? Na akiwa anajua kabisa mimi ni rafiki wa mwanae. Ningefanyaje?
Ruba, vipi kama ni kweli alikuwa ana? Na ninapojua mama Hamza hana roho hiyo, na naamini alikuwa hana kweli. Hapo mjomba wangu umeteleza tena, umekosea pakubwa.
Sijakosea.
Umekosea.
Sijakosea.
Umekosea.
Sikia sasa maneno ya mwisho mimi mjomba wako. Mfuate Hamza na umuombe msamaha. Na sio Hamza tu, lakini na Tamari. Omba msamaha, haya mambo yaishe kwa amani.
Labda sio Ruba mimi. Siwezi na haitokuja kutokea. Na kwa msamaha sahau. Kwa sababu hichi nilichowafanyia naona bado hakiwatoshi. Mjomba, hii vita mpaka nimalize. Na ndo kwanza nimeianza.
Huyu sio yule niliyekuwa namtarajia. Sasa ninakuomba ndugu yangu, na nina hakika kabisa kwamba unaweza kulitatua hili.
Amili, hivi yule mganga ndio ulioniambia kwamba unamwamini kweli? Mbona mimi sijamuelewa? Alafu anaonekana magumashi magumashi. Kwa sababu anasema kwamba Tamari hahusiki. Wakati mimi najua kabisa Tamari anahusika na hichi. Hii imekaaje hii? Mganga, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya nataka mtu ambaye amehusika na kifo cha mama yangu. Najua ni Tamari, lakini pia kama kuna mtu mwingine ambaye amehusika na hichi kifo, basi na yeye hapa. Na kama itashindikana kuwaua, basi wape ulemavu ambao utawatesa maisha yao mpaka kufa kwao.
Nakuaminia sana. Wewe ni jembe la majembe. Nataka ukusanye nguvu zako zote uonyeshe kazi waliomuua mama huyu kijana.
Kijana, unaonekana jinsi gani hili jambo lilivyokukwaza. Lakini labda nikwambie kitu kimoja kijana. Alohusika na kifo cha mama yako sio Tamari.
Sio Tamari? Hii inawezekana vipi?
Isitoshe mganga anajitamba kila siku kwamba ndio aliyemuua na hatuna cha kumfanya.
Unasemaje kwamba hajamuua yeye?
Hebu nisikilizeni. Wachawi wana njia nyingi sana, hasa pale wanapolitaka jambo lao, na msiwe na wasiwasi. Na kingine pia, msiwe na chuki na Tamari, maana yeye ni mtu mwema kabisa. Sema ana nguvu tu za asili, na nguvu hizo ni kwa ajili ya kuwasaidia watu, na siku zijazo mbeleni atakuwa msaada mkubwa sana wa wanadamu. Mnaweza mkaenda.
Atakuwa ni nani sasa muhusika wa hili?
Isitoshe mganga, mbona mimi sielewi? Na hii inawezekanaje? Maana Tamari yeye ndio mchawi tunayemjua pale mtaani. Na anajisema kwamba mimi ndio mchawi. Kigagula mwenyewe namba moja. Unasemaje sio aliyemuua?
Nyie nendeni, muda si mrefu mhusika mtamjua na atajitangaza yeye mwenyewe hadharani.
Wasiwasi wako tu. Mimi binafsi namwamini sana yule mganga. Amenifanyia mambo mengi makubwa. Usimwone mdogo mdogo yule. Ni hatari kuliko unavyofikiria wewe. Nikuibie siri moja. Unajua ile baisikeli inaendesha pale nyumbani? Ile baisikeli yangu unajua vizuri? Mtu yule alinidhulumu nikampeleka akamtengeneza. Ndio maana unaga sipelekagi kwa fundi. Mtu anahangaika pale. Hela yangu alinidhulumu 50,000 tu. Hata ondoa shaka hata. Tulia, sikwambia siku chache tu ndugu yangu unakuwa hata kuwa mvumilivu jamani.
Sawa, lakini nina wasiwasi.
Ondoa wasiwasi. Yule anajua kuliko sisi. Kwenye ulimwengu wa kichawi, yeye anajua sana kuliko sisi. Kwa hiyo acha tumwachie tu.
Sawa, ngoja tuone.
Basi.
Hivi ni kweli nimeshindwa kupambana mpaka nikaombe msaada kwa mjomba? Alafu msaada wenyewe sasa ni wa kujipendekeza kwa watoto wadogo. Aise, kweli mjomba sasa ameanza kuzeeka. Sasa basi, kule alikonielekeza siendi, na hii ngoma nitapambana nayo mwenyewe. Haya.
Ehe. Nawe kaganga kadogodogo nini tena? Mtoto mdogo uchawi tu, unashindwa kulisi mali unaenda kulisi uganga.
Kijana, unaonesha unadharau sana wewe. Alafu kiachana na dharau zako, una kaujasiri kwa ndani. Ila labda nikwambie kitu kimoja. Ni heri ukafata maagizo aliyokupatia mjomba wako. Hiyo ndio itakuwa salama kwako. Lakini ukifanya ukaidi, ni fedheha tu ndio utakayoipata.
Inaonekana unanifuatilia sana na unajua vitu vingi kuhusu mimi, ila kwangu sio kitu. Huna chochote ambacho unaweza ukanishauri nikakuelewa. Kwa hiyo pita kwenye njia zako.
Kijana, kitu ambacho haujui ni kwamba Saida ni jini hatari sana. Alafu ameamua kumsaidia Tamari. Wewe Tamari si umemfanya kichaka? Unafanya mambo yako huku kwa kujificha nyuma ya Tamari. Sasa kwa makini kijana, yasije kutokea pwani.
Kumbe na wewe una siri zangu. Sasa basi, nakuonya, hiyo siri uliyokuwa nayo ibaki kuwa siri yako peke yako, nisisikie popote. Ukithubutu kumwambia mtu yeyote yule, litakukuta jambo.
Si kwa ajili yako. Nafanya yote haya kwa ajili ya Kitopetope. Na ukiendelea na hizi dharau zako, yatakayo kutokea ni makubwa sana. Ni heri ukasikiliza tu wakubwa. Na pia unatakiwa ujirekebishe sana, maana tabia yako haipendezi kwa jamii.
Nyinyi nyote hamjui uwezo wangu. We mchawi, Unataka nini kwangu? Au unataka roho yangu?
Yaani nakushangaa sana. Wewe ni mtu gani ambaye huna aibu? Yaani umemuua mama wa rafiki yako na kisha unajificha kwenye kivuli changu.
We, unataka kuniambia umejua ukweli? Kweli sasa umekomaa. Utafanya nini sasa? Haya, niambie. Unataka kufanya nini? Au unataka kubadili mtizamo wa watu juu yako? Wasikuone mchawi muuaji, sio?
Hapana. Nataka nikufanye wewe mwenyewe ujitangaze. Kila mtu ajue kuwa wewe ndo mchawi na wewe ndo ulohusika na kifo cha mamake Hamza.
Kwa lipi? Kwa huo uchawi wako wa kitoto? Unachekesha.
Mwanangu, na taarifa?
Taarifa gani?
Hivi unajua kama Ruba na Tamani wamepotea hapa mtaani?
Mimi sina taarifa yoyote mwanangu.
Yaani wamepotea kwenye mazingira ambayo hayaeleweki eleweki.
Mimi nasikia Tamani ndio mchawi ila fahamu.
Basi kama wamepotea wote kwa pamoja, basi wote ni wachawi sasa.
Fahamu sasa hapo.
Bwana, mambo mengine hayatuhusu. Basi ngoja niingie hivi. Kama kuna lolote ile tutajua.
Poa poa.
Hamna.
Soso, na jambo limenizidi. Nataka unitazamie vizuri. Na siku ya tatu ule mjomba wangu simuoni. Na mara ya mwisho nilimtuma sehemu, kuna maagizo nilimpa, na toka siku hiyo sijamuona tena. Nikajaribu kupiga simu kwa yule mtu ambaye nilimwelekeza, lakini akaniambia Ruba hajafika kule.
Sasa nashangaa atakuwa ameenda wapi mbwa wangu, ama ni nini hasa kimemkuta?
Kitopetope, wewe ni mzee wa muda mrefu sana na hatujafahamiana leo, toka zamani sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi yalokuwa yanaendelea yote nilikuwa nayajua na nilikuwa nayaona pia kwa macho yangu. Nilikuwa nipo ofisini kwangu, nikaona ili swala ambalo anaendelea nalo mjomba wako, nikaona sio vizuri kuendelea kubaki kumwacha mtu kwenda kuangamia. Ikabidi nitoke ofisini kwangu kwenda kumtafuta mjomba wako alipo, ili kwenda kumweleza kitu gani ambacho anakifanya na madhara yake hasa ni nini. Mjomba wako nimekutana naye na nimeongea naye kwa kina sana, lakini cha kushangaza mjomba wako anaonekana ni kiburi sana na ana asili ya jeuri ndani yake.
Nini ambacho kilikupelekea mtafute na kumkanya?
Mimi nilikuwa najua maagizo uliyompa mjomba wako. Najua pia umemwagiza kuna sehemu aende. Mimi pia najua kwa sababu mimi sio mtu wa kawaida. Nina nguvu ndani yangu. Na nilimsisitizia pia vile vile mjomba wako aende kule ulikomwagiza. Sasa sijajua kuwa na ubishi wake wote ule atakuwa akafata maagizo yangu au atakuwa akaendelea na ratiba yake ile ile ambayo alikuwa nayo toka mwanzo. Alafu Kitopetope, mimi kuna kitu kinanishangaza sana. Iko hivi, kama mjomba wako kapotea, lakini vile vile Tamari pia kapotea. Hivi unahisi kuna kitu gani hapa ndani kinaendelea?
Hebu tafadhali hapo hapo kidogo, hebu nifafanulie kitu. Kwa unataka kuniambia hili swala linahusiana na ile la Tamari?
Sikia nikwambie kitu bwana Kitopetope. Tamari na Ruba walikutana kwenye vita na walipiga vita, lakini Tamari ni mtu mwenye nguvu sana, ana nguvu ndani yake. Lakini sasa kitu kinachonishangaza, amepotea wote kwa pamoja, inaonyesha mjomba wako naye ana nguvu, sio mtu legelege.
Jitahidi sana kumsihi mjomba wangu, achana na kumfuatilia Tamari. Ina maana kumbe na wewe pia umemshauri jambo kama hili hili. Sasa watakuwa wameenda wapi?
Sasa hapo ndo bado sijapapatia ufumbuzi, ila ngoja kwanza nirudi ofisini kwangu, nitakupa mrejesho hivi punde.
Sawa, lakini kitu kimoja ambacho kinanishangaza, ina maana kama Tamari naye amepotea, huo mpambano ulikuwa sio mdogo, na ninavyojua mimi Tamari hatumii nguvu zake mwenyewe, manake kuna kiumbe ndani yake. Kwa hiyo watakuwa wamempeleka wapi mjomba wangu?
Usiwe na hofu na hilo.
Bwana Chachu, nimekuita hapa tujaribu kuzungumzia ile swala la mjomba wangu. Ujue nenda wiki sasa sijamuona. Nimetumia njia nyingi sana kumtafuta, lakini hata sijui yuko wapi. Najua alikuwa na vita na Tamari, na mara ya mwisho nasikia walikuwa na kaugomvi fulani, sijui walikutana wapi. Lakini mimi turudi nyuma kidogo. Mara ya mwisho nilikupa kazi, nilikupa majukumu, nikakwambia ninaomba ulifuatilie hili swala la mjomba wangu, ikiwezekana ulimalize. Lakini mpaka sasa mimi naona kimya. Tunafanyaje?
Naelewa. Naelewa Kitopetope. Naelewa vizuri sana. Nisikilize. Hii kazi ni kazi nzito. Nimefanya juhudi zangu zote, mapambano yangu yote, mzee Kitopetope. Hii kazi imeingiliwa na vitu vizito. Hii kazi sio kazi ya kibinadamu. Hii kazi ni ya majini. Ili swala lingekuwa ni swala la kibinadamu, ingekuwa ni swala la kuisha, lakini hili swala ni swala la kimajini. Na mimi unanielewa mzee Kitopetope, mimi ni binadamu na nyama na damu na ngozi lakini mzee Kitopetope, hapo kuna swala moja tu la kufanya.
Yaani kuna vitu huwezi hata kutegemea. Kuna vitu huwezi kutegemea kwa sababu mimi ninavyokujua wewe kwa uwezo wako kijijini hapa na mtaa wote huu, lakini leo unanikatisha tamaa kabisa. Ina maana unataka kukubali kuwa mjomba wangu amekufa?
Yaani ninavyokuambia kwamba kuna swala la kufanya, basi ujue namaanisha. Mzee Kitopetope, kuna bwana mdogo wangu mwanafunzi ni mzuri, ananyorosha, anaitwa Soso, inabidi tumfuate yule pale. Swala lake hili anaweza akalijua namna kulimaliza. Mzee Kitopetope, niangalia umri wangu, ngozi yangu yenyewe ishatepweta, siwezi kuinyanyua. Bora ukimfuata yule kijana, damu yake bado ipo hoti, atajua ni namna gani ya kulimaliza.
Soso, kabla mimi sijakuita wewe, mimi nilishaonana na Soso, akaniambia hivyo hivyo nimpe muda atalishughulikia. Na mara ya mwisho ndio aliniambia kwamba walikuwa na vita nzito na Tamari.
Na wote wamepotea. Sasa hebu niambie, atatusaidia nini sasa? Sawa. Hebu ngoja tujaribu tukamsikilize tena, tuone ana kitu gani kipya.
Sasa wewe damu yako bado ya moto moto, yani bado damu ipo hot, imechemuka. Naona hii kazi kwako itakuwa nyepesi, yani kutokana na umri wangu. Kazi hii kwangu ishakuwa ngumu. Yani tunachowaza sasa hivi ni tujue Tamari na Rubo wako wapi, na nguvu mimi sina. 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 Swala hili na kuachia wewe.
Mzee Chachu, kusema kweli hili swala hadi sasa hivi bado limekuwa kama kitendawili kwangu. Bado sijaweza kupata ufumbuzi hasa kitu gani ambacho kipo kinaendelea hapa kati.
Hebu nisikilizeni. Mimi ninachotaka mniambie ukweli. Kama mpwa wangu amefariki, mimi nifanye matanga. Haiwezekani nyinyi nyote wawili, tena watu ambao nawaamini, mshindwe kujua nini ambacho kinaendelea.
Huyu mtu bado yuko hai, hajafa, bado anapumua kabisa. Sasa na wasiwasi na kitu kimoja, inaweza akawa amepelekwa jinini.
Yani kwa hili swala siwezi nikalitolea majibu sahihi. Unajua mzee Kitopetope, nimeshakwambia kabla, wazungu wanasema before, kabla nilikwambia hili swala hili ni zito, ndio maana nikamwambia hili swala alimalize kijana.
Acha kutatalika mzee Chachu, hali ya kuwa unajua kabisa wewe ndio chanzo wa yote haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Hivi kwa nini umetoa jibu ambalo sio sawa? Umeshindwa kuangalia vizuri kwenye mitambo yako na kujua nani anahusika na hili swala. Wamekuja vijana, umewaambia kwamba anayehusika ni Tamari. Hivi umeshindwa kujua kama Tamari anatumika kama kivuli? Kwa nini umetoa jibu ambalo sio sahihi? Alafu leo hii unakuja bado tu unaongea ukiwa upo sauti ya juu kabisa.
Sawa sawa, mimi sikatai, na ndio maana tumekaa hapa tujipange mkakati, tupate muafaka, tupate kila kitu, tumalizane na hili jambo, sababu kulaumiana tena.
Ni muda mchache tu hapa mbeleni jibu linaenda kujulikana na kila kitu kitakuwa wazi. Usiwe na hofu na hilo bwana Kitopetope.
Lakini siku ile pia umeniambia hivyo hivyo, nitulie nikupe muda ili sote alifanyia kazi, lakini bado mpaka leo hii tena majibu yako ni hayo hayo, bado usubirie. Basi sawa, hamna namna.